Litasimama, neno litasimama, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno. Hey, hey, oh! Hey, hey, hey. Yote yatapita, lakini neno litasimama. Baba yetu na Mungu wetu, kwa hakika mambo yote yatapita, lakini neno lako e Bwana litasimama milele. Baba, tunaomba saa hii ulitukuze jina lako e Bwana. Dhihirisha ile mamlaka yako uliyoiweka katika jina la Yesu ili kutunufaisha sisi kama watoto wako e Bwana. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, ninajitiisha chini ya uweza wako sasa e Bwana. Nitumie mfalme wa falme kufunua siri iliyo katika neno lako e Bwana, kwa ajili ya kuimarisha imani zetu na kuyaweka maisha yetu katika mwamba. Katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe sana. Basi nikukaribishe leo katika siku ya tatu ya semina yetu na mfungo wetu mbele za Bwana. Kama tunavyofahamu, semina yetu imebebwa na kichwa kinachosema unawezaje kunufaika na mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Unawezaje kunufaika na mamlaka ya Mungu iliyo katika jina la Yesu Kristo? Na mistari yetu ya kusimamia inatoka katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 kuanzia ule mstari pale wa 16 mpaka mwisho pale. Mistari michache ninayoipenda, Yesu anawaambia kwamba tazama, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwafundisha kuyashika yote yale ambayo mimi nimewaamuru. Alafu anamalizia na phrase muhimu sana, anasema tazama, mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Neno hili maana yake kwamba mamlaka yake, nguvu zake zipo pamoja na sisi hata ukamilifu wa dahari. Maana yake hakuna pointi ambapo tutakuwa hatuna mamlaka ya Mungu wala hatuna nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiangalia kwenye sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo mstari ule wa 26, mstari ule wa 26 mpaka wa 28, anasema namna hii: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Angalia neno wakatawale, hiyo ni mamlaka. Samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona Mungu alipomuumba mwanadamu akamtaka aje duniani, lakini ili aje duniani aweze kufanya cooperate, aweze kufanya mambo yakafanyika, ilikuwa lazima awe na nguvu, awe pia na mamlaka. Kwa hiyo hivyo vitu Mungu aliviachilia ndani ya mwanadamu, akamwambia nenda ukatawale, ukaitiishe nchi. Huwezi kutiisha Huwezi kuifanya vitu vikatii kama huna nguvu, kama huna mamlaka. Haiwezekani. Kwa hiyo Mungu alimweka mwanadamu duniani akamwambia, nenda ukatawale, nenda ukadhihirishe mamlaka, nenda ukaachilie nguvu, ili vitu vyote vikae kwenye utaratibu. Hiyo mamlaka Mungu aliweka ndani ya mwanadamu, kwa sababu alijua bila mamlaka, bila nguvu, mwanadamu hawezi kufanya chochote, hawezi kufanya chochote. Na mtu ambaye hana nguvu au hana mamlaka, kama nilivyokuambia jana, lazima atakuwa ni mtu mwenye kuonewa. Atakuwa mtu mwenye kuonewa kwa sababu hana authority wala hana nguvu. Sasa kwa sababu Mungu alitaka mwanadamu awe juu ya kila kitu, kwa hiyo akampa nguvu, akampa na mamlaka, akamwambia katawale samaki, ndege, nini, bustani, kila kitu huko duniani, nenda katawale. Bwana asifiwe sana. Lakini shetani alitamani sana, kama si kuiondoa kabisa mamlaka ya Mungu ndani ya mwanadamu, basi at least kuidhoofisha. Kama si kuidhoofisha, basi kuiondoa kabisa. Hiyo ndio ilikuwa shauku ya shetani. Kama sio kupunguza mamlaka ya mwanadamu, basi kuiondoa kabisa, asiwe nayo, kumnyima uwezo wa kupanga mipango ikapangika, kumnyima uwezo wa kutekeleza mambo yakatekelezeka, kumuondolea huo uwezo, kumuondolea huo uhalali. Ndio ilikuwa struggle ya shetani. Ndio maana nikawa najaribu kuangalia sana watani wa jadi hawa, mama mkwe na mkamwana wake, mawifi na wifi mtu. Ameolewa, wifi yao kaingia kwenye mamlaka ya kaka yao, lakini mawifi watatafuta kila namna, kama si kupunguza mamlaka ya wifi yao, basi kumuondoa kwenye ile mamlaka. Anajidai sana nini, nyumba ya kaka yetu, mwanangu. Mama anasema mwanangu, mwanangu. Wanaona kwamba yule mtoto wa kike yani ana mamlaka, kwa hiyo anapanga vitu vinapangika, anatenda mambo yanatekelezeka, yanakwenda. Sasa wanachotafuta kama si kumpunguzia mamlaka, akose uwezo wa kiutendaji kwenye hiyo territory, basi wamuondoe kabisa kwenye hiyo position. Kwa sababu nilikwambia jana, position ndio inampa mtu mamlaka. Huyo mtoto wa kike asingepata mamlaka kwenye hiyo nyumba kama asingetamkwa kwamba yeye ni mke wa huyu jamaa, asingepata hiyo mamlaka. Lakini ile position ya yeye kuwa mke wa mtu, yani imempa mamlaka kuliko mama wa mumewe, imempa mamlaka kuliko dada za mumewe, kwa sababu wao hawana hiyo position. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo fight yote ni either kumpunguzia mamlaka au kumuondoa kwenye mamlaka halali. Angalia kwenye mambo ya kisiasa, mambo ya kisiasa mimi siyajui sana, lakini najua kidogo kidogo. Watawala, angalia hata mataifa yetu ya Afrika au duniani kote. Mtawala wa nchi akishasikia tu kwamba wananchi wanalalamika kwamba madaraka yake ni makubwa sana, kwa hiyo wanahitaji kutengeneza utaratibu wa kumpunguzia madaraka, hawezi kukubali. Hawezi kukubali, kwa sababu mtamuondolea nguvu ya kuweza kutekeleza mambo, na yeye amekaa kwenye utawala, anataka mambo yake yaende kama anavyofikiri. Nyinyi mnataka kumpunguzia nguvu, kumpunguzia mamlaka, hawezi kukubali. Na wananchi na wao wanasema sisi lazima tumpunguzie huyu mamlaka kwa sababu atatuonea mno, ana mamlaka makubwa sana, kama hana busara vizuri atatunyanyasa. Kwa hiyo ni mnyang'anyo wa mamlaka. Wananchi wanataka kumpunguzia Kiongozi wao mkubwa madaraka, wao wawe na madaraka, wawe na mamlaka zaidi. Na yule anasema mimi lazima niwe na mamlaka zaidi. Mamlaka inagombaniwa kwa sababu mwenye mamlaka ndiyo anaweza kutekeleza chochote anachoamua kutekeleza. Akilala, akiamka, akijisikia anafanya, kwa sababu ana nguvu na ana mamlaka. Ndio maana anasema huwezi kushindana na nani? Na mwenye mamlaka. Sasa kwenye mambo ya kidemokrasia mnasema mtu mmoja atakuwaje na mamlaka makubwa kuliko sisi wote? Maanake akiamua kutufanya vile anavyotaka leo tu anaweza. Anaona Kwa hiyo dunia iko kwenye hiyo struggle. Nani awe na mamlaka juu ya mwenzake? Ni mtawala au wananchi? Nimeona mambo haya hata makanisani. Wachungaji na waumini na wakishasema tu kwamba tuiangalie miongozo yetu tena kwa upya, askofu anasema bado kidogo. Bado kidogo. Bado kidogo. Lakini shetani akapenya ili kwenda kuvuruga au kupunguza au kuiondoa hiyo mamlaka. Akapenya kiushauri, akamuingia Eva. Akamwambia, mmeambiwaje hapa na Mwenyezi Mungu kwamba msile vitu vyote hapa kwenye bustani? Eva akamwambia, tumeambiwa tule yote lakini kasoro hiki na hiki na hiki. Akamwambia hapana, hamtakufa. Mungu amewadanganya. Anajua kabisa mkila mtaongezeka mamlaka, mtaongezeka ufahamu. Kwa hiyo akapenya pale. Matokeo yake akaweza kumshawishi Hawa, na Hawa akapeleka ushawishi kwa mume wake. Matokeo yake wakapoteza nafasi. Wakapoteza nafasi. Walipopoteza nafasi wakapoteza mamlaka. Ndio maana Mungu anakuja anaita Adam, Adam, uko wapi? Manake kwenye position niliyokuweka sikuoni. Kama sikuoni kwenye ile nafasi, maana yake mamlaka niliyokupa haipo tena, kwa sababu position ndiyo inakupa mamlaka. Watu wengi tuliookoka leo hii hatuna hiyo authority, hatuna hizo nguvu. Mungu anauliza, mko wapi pale nilipowaweka, mbona siwaoni? Inawezekana tumekwisha kupokea ushauri ambao umetutoa kwenye position. Tumekwisha kupokea ushauri wa kishetani umetutoa kwenye position. Kwa hiyo tumebaki tunang'ang'ana kwamba sisi ni wachungaji, lakini wachungaji tusio na mamlaka ya kimungu. Sisi ni wachungaji, wachungaji tusio na nguvu za kimungu. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho tumeshatoka kwenye position Mungu alizotuacha. Kwa nini? Kwa sababu tumefuata ushauri wa mtu mwingine. Ndio maana nataka nikwambie kuwa makini, sio kila ushauri ni wa kukusaidia kwenye mamlaka yako. Kama Mkristo, kama kiongozi, kama mtawala, uwe wa kisiasa, uwe wa kidini, sio kila ushauri ni wa kukusaidia. Kuna ushauri mwingine ni wa kukutoa kwenye mamlaka ulionayo. Ni wa kukutoa kwenye mamlaka ulionayo. Na hii tunaona ushauri aliyopeleka shetani kwa Adam na Hawa sio wa kuwasaidia kwenye mamlaka yao, ulikuwa ni ushauri wa kuwatoa kwenye mamlaka yao, na shetani alifanikiwa. Kwa hiyo nani anakushauri, anakushauri nini, ni muhimu sana kujua, maana ushauri mwingine unakuja kwa lengo la kukutoa kwenye mamlaka yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na siku zote, siku zote shetani yeye hahangaiki na watu wasio na mamlaka, hahangaiki nao. Yeye anahangaika na watu wenye mamlaka. Na ndio maana Paulo akasema kwamba kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 anasema, kwanza nataka dua, sala na maombi yafanyike kwa ajili ya watu wote, lakini pili kwa ajili ya wenye mamlaka.
Ili tuweze kukaa kwa amani na utulivu, tuweze kufanya mambo yetu vizuri, kwa sababu shetani anajua akitaka ajenda yake ipite, anamtafuta mwenye mamlaka, anamtafuta mwenye mamlaka, alafu ndio anapitisha hapo. Akishamshika mwenye mamlaka, anadhoofisha mamlaka yake au anaiondoa kabisa. Akidhoofisha mamlaka ya mwenye mamlaka, ajenda zake zinakwenda kiulaini. Jana nilikwambia nilikuwa kwenye kanisa ambalo lina wenyewe wenye mamlaka. Kwa hiyo mchungaji au askofu yoyote akifika hapo, wanamwambia kabisa, hapa mambo ya Bwana asifiwe hatuhitaji. Kama ni askofu ataambiwa mambo ya Bwana asifiwe hatuhitaji, ya ulokole ulokole hatutaki. Kwa hiyo na huyo kiongozi mkubwa atawaambia wale viongozi wa chini yake kwamba jamani, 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 Na ukionekana kwamba ni Bwana asifiwe nyingi, mamlaka lazima zikushughulikie, kwa sababu tayari kuna ushauri umeshakwenda kwenye mamlaka na mamlaka zimeshawekwa sawa. Kwa hiyo utashangaa vikundi vya maombi vinaibuka kanisani, lakini vinapigwa vita hujawahi kuona na mchungaji wa kanisa hilo anayeongoza kanisa. Wana maombi wanakuwa kama watoto yatima, wakiingia kwenye chumba hiki wanaambiwa tokeni, hiko ni chumba cha mkutano. Wakiingia chumba hiki wanaambiwa tokeni, huko sijui wanakaa kina nani. Wakiingia huku, yani hawana mahali pa kuliitia jina la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu kuna ushauri umeshapita kwa mtu mwenye mamlaka ambaye ndio kiongozi wa kanisa. Ushauri umeshapita. Kwa hiyo mamlaka yake imedhoofishwa. Kwa hiyo sio ajenda ya Mungu tena ndiyo ina mashiko, hapana, bali ni ajenda ya Ibilisi kwamba hapa maombi hakuna, maombi ni ya walokole, hapa hakuna ulokole. Kwa hiyo unashangaa kanisa linadumaa, kanisa haliendelei kwa sababu shetani ameshapitisha ajenda kwa wenye mamlaka. Shetani hahangaiki na watu wasio na mamlaka, anahangaika na watu wenye mamlaka. Akishaweza kuchomeka kitu chake pale, basi anajua kila kitu amepata. Ngoja nikupe mfano. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 12. Sura ya 12. Huyu alikuwa ni mfalme Yeroboam ambaye alikuwa ni mtoto wa Suleiman. Ndio aliachiwa ufalme na Suleiman. Sasa alipokuwa ameshika madaraka, wakaja wananchi, ule mstari wa 4, wanamuomba awapunguzie uzito wa mambo fulani fulani yanayowakandamiza kwenye maisha. Wakamwambia, baba yako alifanya zito kongwa letu, basi sasa tupunguzie utumwa mzito tuliotumikishwa na baba yako, na lile kongwa zito alilotutwika, nasi tutakutumikia. Akawaambia, nendeni zenu hata siku ya tatu, kisha mnirudie tena. Watu wakaenda zao. Mfalme Rehoboam akataka shauri kwa wazee waliokuwa wakisimama mbele ya Suleiman baba yake alipokuwa hai, akasema, mwanipa shauri gani ili niwajibu watu hawa? Wakamwambia wakasema, ukikubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo na kuwatumikia na kuwajibu na kuwapa maneno mazuri, basi watakuwa watumishi wako daima. Angalia mstari wa 8 tunapoendelea. Lakini akaliacha shauri lile la wazee waliompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye na kusimama mbele yake. Akawaambia, mwanipa shauri gani ili tuwajibu watu hawa waliosema nami wakinena, utufanyie jepesi kongwa lile alilotutwika baba yako? Na wale vijana waliokuwa pamoja naye wakamwambia wakasema, uwaambie hivi watu wale waliokuambia wakisema, baba yako alilifanya zito kongwa letu, bali wewe utufanyie jepesi. Uwaambie hivi, kidole changu cha mwisho Ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Basi kama vile baba yangu alivyowatwika kongwa zito, mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapiga kwa nge. Bwana asifiwe sana. Unamuona huyu mfalme? Hii ni mamlaka halali iliyowekwa na Mungu. Sawa sawa. Mungu anataka afunue utukufu wake, afunue uweza wake kwa watu wake. Amemweka atawale juu ya nchi. Shetani anakuja, anataka kupita kwenye hiyo hiyo mamlaka kuhakikisha kwamba amevuruga ili watu wa Mungu wasinufaike na mamlaka ya Mungu. Kwa sababu kumbuka somo letu tunasemaje? Tunawezaje kunufaika na mamlaka ya Mungu iliyo katika Yesu Kristo? Sasa mfalme amewekwa ili aifunue mamlaka ya Mungu, aidhirishe mamlaka ya Mungu, watu wanufaike. Shetani anakuja, anapita kwenye mamlaka hiyo hiyo, anataka kuvuruga. Watu wakamwendea mfalme wakamwambia, Bwana tusaidie, baba yako alitupiga kongwa zito sana, alitukamua huku na kule, mambo yalikuwa hayaendi, tufanyie wepesi mfalme, tufanyie wepesi. Akasema, nendeni siku ya tatu mnijie, mimi nitafanya nini? Nitakuwa na jawabu. Kama unavyojua, wakuu wa nchi na wafalme huwa wanawauliza wataalamu wao kwamba mnasemaje. Kwa hiyo mfalme akawafuata wazee ambao ndio walikuwa wanatumika ikulu wakati wa baba yake, wakati wa mfalme Suleiman. Akamwambia, nyinyi mna uzoefu, hebu niambieni ni wajibu nini watu hao? Wale wazee kwa hekima zao wakamwambia, ukitaka hawa watu wawe watumishi wako, uwatawale, uende nao, wakubalie, waweke huo wepesi, wafanyie matakwa yao hayo. Lakini mfalme akaweka hiyo pembeni, akarudi kwa vijana ambao ndio wanasimama kwenye ikulu yake pale na mambo kama hayo. Akawauliza akasema, nimeletewa ujumbe huu na wananchi wangu, mnafikirije? Mnanishauri nini? Wakamwambia, waambie hivi, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, mimi nitawapiga kwa nge. Kongwa lile litakuwa zito zaidi. Kwa nini? Kwa sababu unajua hawa vijana walikuwa hawana uchungu na wananchi. Wao walikuwa wanataka utajiri wa haraka haraka. Wataupataje utajiri wa haraka haraka bila kuwabana wanani, bila kuwabana watu ambao wanawatawala, bila kuwabana wananchi wao? Haiwezekani. Kwa hiyo wakajua kwamba hapa hapa ndio pa kupitisha ajenda. Hapa hapa ndio pa kupitisha ajenda. Mfalme ametaka maoni kwetu, basi hapa hapa ndio pa kupitisha. Wakamwambia, usilegeze bwana, hawa ndio watakaokusaidia, kwa hiyo lazima tuwakamue. Lazima tuwakamue. Kwa hiyo akamwambia, wewe waambie kwamba kidole chako cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yako, kwa hiyo kongwa hili halitawaondoka. Bila kujua kwamba ushauri ule ni ushauri wa kishetani na una lengo kama si wa kudhoofisha mamlaka yake mfalme, basi kuiondoa mamlaka yake. Kwa hiyo mfalme hakutumia busara zake yeye mwenyewe, akaamua kufuata kutekeleza ule ushauri wa vijana, akaacha ule ushauri wa wazee. Nenda kasome mistari ya chini kule, mstari wa 14 mpaka wa 20 kule. Unajua alipowaita na kuwajibu vile, wale mabwana wakasema tuna nini sasa? Hebu tusome pale, tusome mstari wa ngapi? Mstari wa 14, wa 14 pale anasema akawajibu kama vile walivyomshauri vijana, akasema, hapo anawaambia hivyo. Lakini mstari wa 20 anasema ikawa Israeli wote waliposikia ya kwamba Yeroboam amerudi, wakapeleka watu wakamuita aje mkutanoni, wakamfanya mfalme. Kabla ya hapo mstari ule wa ngapi? Wa 16. Basi Israeli wote walipoona ya kuwa mfalme hakuwasikia hao watu, walimjibu mfalme wakasema, Tuna sehemu gani katika Daudi? Wala hatuna urithi katika mwana wa Yese. Haya, nendeni zenu hemani kwenu, enyi Israeli. Sasa itunze nyumba yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndipo sasa waliposikia kwamba Yeroboam alikuwa ni mfanyakazi wa Suleiman. Yeroboam yule kule ni Rehoboam, huyu ni Jeroboam. Umeona? Kwa hiyo mfalme alipowajibu bila huruma kwa ukatili kwamba kongwa hili mtaendelea kulitumikia, wakasema tuna nini sasa na nyumba ya Daudi? Hatuna share na nyumba ya Daudi. Unajua, wakaamua kuupasua ule utumishi, ule utawala. Wakamwambia kaa na utawala wako. Wakamtafuta mtawala mwingine. Ni kama vile walifanya uasi, au tunaweza tukasema walifanya mapinduzi. Wakasema hatuwezi kuwa na mfalme ambaye hatusikilizi, mfalme ambaye hajali maumivu yetu, mfalme ambaye hajali hisia zetu. Wakasema kama unaweza kuwa na mamlaka bila watu, endelea kuwa na mamlaka yako, lakini sisi tunatafuta kiongozi atakayeweza kututawala. Ndipo pale ufalme ukagawanyika, north na south ukagawanyika. Kwa nini? Kwa sababu mfalme aliachia nafasi, Shetani akapitisha ushauri wa kipepo ambao ulikwenda ukamtoa kwenye mamlaka. Ndio maana nakwambia kuwa makini, uwe kwenye mamlaka ya kichungaji, uwe kwenye mamlaka ya kisiasa, uwe kwenye mamlaka ya kifamilia. Nani anakupa ushauri wewe kama mke, mambo unayotakiwa kuyafanya kwenye ndoa yako? Inajalisha sana. Ni nani anakupa ushauri na anakupa ushauri gani? Anaweza akakupa ushauri wa kukutoa kwenye mamlaka ya ndoa yako, mamlaka ya kifamilia. Anaweza akakupa ushauri wa kukuharibia kanisa lako. Anaweza akakupa ushauri wa kukuvurugia dayosisi yako. Ni lazima uwe makini sana, kwa sababu shetani huwa hatafuti watu wasio na mamlaka. Shetani anatafuta wenye mamlaka, ndipo apite hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Labda nikutolee mfano utakaoelewa zaidi. Corona imetafuta njia wapi itapita duniani, imetafuta njia ikajua kwamba haiwezi kupita mahali pengine popote isipokuwa kwa watawala wa ulimwengu duniani kote. Ndiyo maana nguvu ya corona haiko kwa watu wa kawaida. Nguvu ya corona iko kwa wenye mamlaka. Iko kwa wenye mamlaka, kwa sababu inajua tukipita kwa watu wa kawaida hatuwezi kutoboa. Na wenye mamlaka ni wale ambao ni watawala yani kuna mamlaka ya kiutawala na kuna mamlaka ya kitaaluma. Mimi naweza nikawa mchungaji na mamlaka ya kiutawala kwa sababu mimi ni administrator, lakini nina mamlaka ya kitaaluma. Nikiongea mambo ya kithiolojia na command respect kwa sababu nayafahamu. Kwa hiyo wote watanisikiliza mimi kwamba mwana theolojia anasema nini kwa habari ya jambo hili. Na kwa hiyo nina mamlaka ya kitaaluma. Kwa hiyo shetani akajua wapi pa kuipitisha korona. Akiipitisha kwa watu hohehahe haiwezi kuwa na mashiko. Kwa hiyo nguvu ya korona ni wenye mamlaka. Wenye mamlaka ya kitaaluma na wenye mamlaka ya kitawala, ambapo mtawala akisema korona ipo inakuwepo, mtawala akisema korona haipo inaondoka. Bwana asifiwe, asikiaye na afahamu. Ukisema mtawala korona haipo inakimbia, kwa sababu nguvu ya korona iko kwenye mamlaka ya mtawala. Ndiko ilikopitia, haiwezi kupita mahali pengine. Iko kwenye mamlaka ya mtawala na mamlaka ya wale wenye taaluma. Wenye taaluma, namwambia lazima muwasikilize, lazima muwasikilize, wana mamlaka. Haiwezi kupita mahali, ikipita mahali pengine itapigwa. Ndio maana nakwambia tena, mtawala akisimama akisema haipo korona, haiwezi kupenya. Kama unabisha, weka muangalie Elia na Ahabu. Nilikueleza juzi. Miungu ya mabahari ilitafuta mahali pa kupita, wakaona hawawezi isipokuwa kwenye mamlaka ya mfalme Ahabu. Kwa hiyo wakaingia kwenye mamlaka ya mfalme Ahabu. Walipopita kwenye mamlaka ya mfalme Ahabu, wakatafutwa wenye mamlaka mengine wa kichungaji, makuhani, wakapita pale. Kwa hiyo makuhani wakawa wanaimba wimbo wa mabahari. Mfalme mwenyewe mkuu wa nchi akawa anaimba wimbo wa miungu ya bahari. Lakini akatokea Elia, akasema Mimi nina mamlaka ya Mungu aliye hai. Hapa hakuna miungu ya Mabaali. Stop. Unajua, na ile miungu ikakoma. Glory be to God. Ndio maana nataka nikwambie mwana wa Mungu, corona haina mamlaka zaidi ya jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wenye mamlaka ya kimungu wanaoweza kusema haipo corona katika nchi yetu Tanzania? Tunairudisha corona ilikotoka nje ya mipaka ya Tanzania kwa mamlaka ya Mungu aliye hai. Maana mamlaka ya Mungu wetu ni mamlaka iliyo juu kuliko mamlaka ya watawala wote wa dunia. Unajua, wao wanaweza wakaivuta corona, lakini kwa mamlaka ya Mungu aliye hai tunaisambaratisha irudi ilikotoka. Glory be to God. Lazima tusimame kama Eliya Bwana, tuseme haya tuone. Tunamuita Mungu aliye hai kama Eliya alivyomuita Mungu dhidi ya mabahari. Oh, tunamuita Mungu dhidi ya corona mpaka iende nje ya mipaka yetu, kwa sababu nguvu ya corona imeshikwa na wenye mamlaka. Sasa wala hata usije ukagombana nao, kwa sababu wakati mwingine hata wao wenyewe hawajijui, hata wao wenyewe hawajitambui, kwa sababu imepenya, wanaona ni kitu cha kawaida, wanaona ni kitu cha kawaida. Mwenye mamlaka akisema neno linapata nguvu. Ndio maana wewe hapo wewe huna hata mamlaka yoyote, hata ukisema corona corona haina nguvu yoyote, haina nguvu yoyote. Lakini akisema mwenye mamlaka hiyo. Kwa nini? Kwa sababu imejua ili ipate nguvu, ipate mashiko, lazima itafute mamlaka ambayo itaitambulisha. Ndio maana hata mtu yoyote muovu akitaka kutekeleza ajenda yake ya uovu, iwe kanisani, iwe ni kwenye nchi, mahali popote, atatafuta mwenye mamlaka, aende aidhoofishe mamlaka ya yule mwenye mamlaka, alafu ambebeshe ajenda yake, alafu mambo yanakwenda. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama tunataka kunufaika na mamlaka ya kimungu, huu ndio wakati. Eliya alisema hapana, tutasita sita mpaka lini? Tutasita sita mpaka lini? Tuta compromise mpaka lini? Miungu ya Baali ndio inaonekana kama ndio miungu inayotishia kulia kushoto, ukienda huku Baali, ukienda huku Baali. Anasema haiwezekani bwana. Iko mamlaka ya Mungu aliye hai. Hiyo lazima tuitangaze, lazima tuitamke. Eliya akasema ninaachilia mamlaka ya Mungu aliye hai. Mabaali walikuwa wapi? Waliteketea wote kwa mamlaka ya Mungu aliye hai. Nataka kukwambia hivi, sisi ni watumishi wa Mungu aliye hai, tunaiwakilisha mamlaka ya mbinguni. Lazima tukae kwenye nafasi zetu. Watu hawawezi wakatuelewa kwa jinsi ya kimwili, lakini hakuna shida. Sisi wenyewe tunajua kwamba Mungu anataka kuidhirisha mamlaka yake kupitia sisi. Ataidhirishaje? Lazima tutamke, lazima tuseme, lazima tuiambie kwamba, yani tutamke mamlaka ya Mungu juu ya mamlaka zingine zote zinazobeba ajenda ambazo sizo. Kwa sababu mamlaka ya Mungu wetu ni mamlaka iliyo kuu kuliko mamlaka nyingine zote. Jua hilo mwana wa Mungu. Mamlaka zote zilizopo zimewekwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Angalia ushauri wa shetani kwa Yesu Kristo. Anamwambia kwamba geuza jiwe ili uwe mkate. Anampa ushauri. Ule ushauri ni wa kumtoa Yesu kwenye mamlaka aliyonayo. Ni ya kumtoa kwenye position ili apoteze mamlaka. Yesu akasema haiwezekani. Akagundua shetani hakuwezi wewe wala mimi mpaka ametutoa kwenye position ili tupoteze mamlaka. Tukishapoteza mamlaka ndio anaweza kutushughulikia sasa. Atakubebesha ajenda ambayo hata uielewi ilikotokea. Utashangaa mdomo wako unazungumza vitu sivyo, mawazo yako sivyo, yani unabeba vitu ambavyo sivyo. Kwa sababu gani? Position umeshahama, mamlaka imepotea. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunakuona wewe ni mchungaji, lakini uliopoteza mamlaka siku nyingi. Wewe ni mke kwenye hiyo ndoa, lakini uliopoteza mamlaka kwenye hiyo ndoa siku nyingi. Wewe ni Mkristo, lakini uliopoteza mamlaka siku nyingi. Kwa hiyo huwezi kunufaika na mamlaka ya Mungu aliye hai.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa Mungu aliamua kuweka mamlaka zake na nguvu zake zote katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana anasema katika Yesu Kristo utimilifu wote wa Mungu, utimilifu wa nguvu na mamlaka uko ndani ya Yesu Kristo. Na ndio maana kwenye Wafilipi anasema kwenye Wafilipi sura ya pili kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 11 kule anasema Mungu akamkirimia Yesu jina lipitalo majina yote. Kwa sababu gani alimpa hili jina? Ili kwa jina la Yesu kila ulimi ukiri na kila goti lipigwe. Maana yake nini? Maana yake kila mamlaka, kupiga goti maana yake umesarenda. Kwa hiyo kila goti lipigwe, maana yake mamlaka zote ziitambue mamlaka ya Mungu katika Yesu Kristo. Sawa sawa. Anasema ili kila ulimi ukiri na kila goti lipigwe kwa Yesu Kristo. Kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni mtawala kwa utukufu wa Mungu Baba. Na nilikwambia jina ndio linabeba nguvu ya mamlaka. Jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halina nguvu kama jina la Yesu. Asikiaye na afahamu. Ukilitaja jina la Yesu, maana yake umetaja mamlaka yake. Ukitaja jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nani anaijua hiyo mamlaka yake? Inajulikana wapi? Humu kwenye mipaka ya Tanzania humu, nani anajua? Lakini jina la Yesu Kristo ukilitaja hilo, maana yake umetaja mamlaka ya Mungu. Kuzimu inajua, kote najua, kokote najua. Jina la Yesu Kristo limebeba mamlaka. Nilikwambia jana, kataje jina langu mimi Umoja wa Mataifa uone kama wale halina lolote. Nguvu ya mamlaka iko kwenye jina. Iko kwenye jina. Ndio maana ukisikia tu kwamba corona, basi tayari umefreeze, kwa sababu nguvu ya corona iko kwenye jina lenyewe. Iko kwenye jina lenyewe, kwa sababu utaiona mamlaka yake kwenye utendaji, kwamba inaua watu, inabana watu, inatesa watu, inawapa watu hofu. Jina lenyewe tu, yaani watu wakishataja tu jina lile lile, basi tayari mamlaka ina operate. Ndio maana mitume wakaambiwa, msitaje tena kwa jina hili, msiseme tena kwa jina hili, linatutesa jina hili, msiseme tena. Nyinyi semeni tu mambo mengine, msiseme tena. Kama nilivyowaambia kwenye lile kanisa, anasema usiseme Bwana asifiwe nyingi nyingi, hapana. Wewe hubiri tu kawaida, dakika zako 5 nenda. Ili jina hapana. Kwa sababu gani? Jina linafunua mamlaka. Jina linafunua nguvu, linafunua uweza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nguvu na mamlaka kama nilivyosema ya corona, ugonjwa, iko kwenye jina. Kwa hiyo utaona tu matokeo ya utendaji wa ile mamlaka. Lakini anasema alimkirimia Yesu jina lipitalo majina yote. Maanake ukipanga majina yote hapa, corona, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sijui nini, ukiyapanga yote, yani hakuna jina lenye mamlaka kama jina la Yesu Kristo aliye hai. Halipo. Panga yote, hakuna. Ukipanga majina yenye nguvu na mamlaka yote yapange, hakuna linalokuta jina la Yesu. Ndio maana mtu yuko radhi aepuke, asisikie hilo jina au asilitamke hilo jina. Maana ukilitamka umetamka mamlaka. Ukisema Peter, maana yake umetamka nini? Kwa hapa kanisani umetamka mamlaka ya kichungaji hapa.
Maana kama tumepewa jina linalopita majina yote, maanake tunaweza tukalitamka jina la Yesu dhidi ya korona, tunatamka jina la Yesu dhidi ya mafua, tamka jina la Yesu dhidi ya kisonono, tamka jina la Yesu dhidi sijui ya majini, tamka jina la Yesu dhidi ya jini makata, tamka jina la Yesu dhidi ya jini mahaba, tamka jina la Yesu, kwa sababu majina yote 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 yako chini ya mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Glory be to God. Bwana asifiwe. Hatuna jina jingine tulilopewa isipokuwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na Mungu, ndugu zangu, amefanya hivyo kwa makusudi, kwamba ili kila goti lipigwe, kila ulimi ukiri. Ndio maana asitukatishe mtu tamaa Bwana. Magonjwa yote yanayokuja, hata yangekuja na majina gani, hayawezi kupita. Yaani mamlaka ya majina yote yanayobeba magonjwa hayawezi kupita mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa sababu korona ni mamlaka, ndugu zangu. Korona ni mamlaka. Korona ni mamlaka. Ndio maana ikitamkwa tu hivi korona, tayari watu wameshapatwa na hofu, kwa sababu ni mamlaka. Huwezi kuingiwa na hofu kwenye kitu ambacho hakina mamlaka. Korona ni mamlaka kamili, ni nguvu kamili. Kwa hiyo ikitajwa tu kila mtu ana freeze namna hii, na inatajwa na wenye mamlaka. Kwa hiyo kila mtu ana freeze namna hii. Oh, mimi nakwambia tunalo jina linalopita majina yote. Wakitaja korona tunataja Yesu Kristo. Kitaja korona tunataja Yesu Kristo. Kitaja korona tunataja Yesu Kristo, mpaka tunahakikisha tunadhoofisha au tunaiondoa nje ya mipaka yetu huyo mnyama au hiyo nguvu au hiyo mamlaka inayoitwa korona. We have that authority. Kifua kikuu ni mamlaka. Vidonda vya tumbo ni mamlaka. Ni mamlaka. Ukiitamka yenyewe ina operate, inafanya kazi. Ina operate, inafanya kazi. Na ukilitamka jina la Yesu na lenyewe linafanya kazi against hiyo mamlaka nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukaonekana sisi ni vichaa, lakini ndivyo Mungu wetu alivyotufundisha kwamba ametupa mamlaka yote aliyopewa mbinguni na duniani. Jina lake mbinguni na duniani limebeba mamlaka ya mbinguni na ya duniani. Kwa hiyo tunaweza tukavuruga jina lolote lile, tunaweza tukavuruga mamlaka yoyote ile, tunaweza tukavuruga ugonjwa wowote ule kwa kutumia mamlaka ya Mungu iliyo katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu jina ndio linabeba mamlaka. Mamlaka ya kifua kikuu iko kwenye jina la kifua kikuu. Mamlaka sijui ya nini hivi ya ugonjwa wa moyo iko kwenye ugonjwa huo wa moyo. Ukitaja tu huo ugonjwa wa kansa, mamlaka ya kansa inakuja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo lazima tuangalie somo letu tunavyosema. Tutanufaikaje? Tunawezaje kunufaika na mamlaka ya Mungu aliyoiweka katika jina la Yesu Kristo aliye hai? Lazima utambue hii siri kwamba mamlaka zote zinabebwa na majina, alafu zinatafuta mahali pa kupitia. Mamlaka ya Baali ilitafuta kupita kwa mfalme na makuhani wale, ikapita huko, na mamlaka ya Mungu ilipita kwa Eliya. Oh, leo Mungu anataka kuona kama korona imechagua kupita kwenye mamlaka fulani, Mungu anataka kupitisha mamlaka yake kwa watu walioitwa kwa jina lake, ambao watasimama kidete bila woga wala haya kusema no kwa majina ya magonjwa yote ambayo yameachiliwa. Tutaachilia mamlaka ya Mungu aliye hai kuhakikisha ya kwamba tumesambaratisha. Glory be to God. Bwana asifiwe. Ni swala la kujua mamlaka, lakini inasikitisha kwamba tuko nyumbani mwa Bwana, tunamkiri Mungu, lakini hatujui mamlaka yake, hatuwezi kuexercise mamlaka yake, hatuwezi kunufaika nayo. Kama hatunufaiki na mamlaka ya Mungu, tuna sababu gani ya kumjua huyu Mungu? Tuna sababu gani ya kusema kwamba tunamfurahia? Tunamfurahiaje Mungu kama hatuenjoy mamlaka yake? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema uwezo wa mauti na uzima uko kwenye nini? Kinywa chako. Kwenye kinywa chako.
Uwezo wa mauti na uzima uko kwenye kinywa chako. Ndiyo maana korona inatafuta mtu mwenye nguvu atumie kinywa chake aachilie mamlaka. Haitafuti mtu ambaye hana nguvu kimamlaka, hakuna. Haiwezi kupata mashiko. Itamtafuta mtu mwenye nguvu ya kiutawala, mtu mwenye nguvu ya kitaaluma, ili akisema namna hii mamlaka ile inaachiwa na watu wote wana freeze. Na Mungu anamtafuta mtu, hata akipatikana mmoja tu ambaye anafahamu mamlaka ya Mungu iliyoko katika jina la Yesu Kristo, akaisambaratisha kama vile Eliya alivyosambaratisha mamlaka za Baali. Mungu anataka huyo mtu. Wako wapi watu wa Mungu katika kizazi chetu? Wako wapi remnants? Wako wapi mabaki? Hata kama wengine wote wana compromise, hata kama wengine wote wamesha compromise, wako wapi wale wanaoitambua mamlaka ya Mungu ndani ya Kristo Yesu? Oh, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuidhirisha mamlaka ya Mungu aliye hai kwenye nchi yetu. Ni wakati unajua wa kuwaombea wenye mamlaka, kwa sababu shetani anajua akitaka kuvuruga taifa anapita kwenye mamlaka, kwa walio na mamlaka. Akitaka kuvuruga taifa anapeleka ushauri ambao usio ili kuvuruga taifa letu. Oh, mimi nakwambia tuingie kwenye magoti. Ni zamu yetu kuingia kwenye magoti kwa ajili ya taifa letu na kumwambia Bwana, tunaachilia mamlaka ya Mungu dhidi ya mamlaka zote. Tunawaweka watawala wetu mikononi mwako, e Bwana. Mbegu mbaya isipandwe kwenye mioyo yao, mbegu ya udanganyifu isipandwe kwenye mioyo yao, maana mwenye mamlaka ndiye mwenye nguvu, e Bwana. Akibeba ajenda sio taifa letu litaangamia, lakini e Mungu washikilie. Kama ni wenye mamlaka ya kichungaji wasitetereke, e Bwana. Kama wenye mamlaka ya kisiasa wasitetereke, e Bwana, maana kwa neno lako kwenye vinywa vyao, oh, tutatokomeza mambo yote ambayo ni kinyume na mapenzi yako. Kwa neno lako kwenye vinywa vyao taifa letu litabaki salama. Glory be to God. Chukua mbegu ya kimungu, mtu wa Mungu, mbegu yenye mamlaka. Simama kwa ujasiri. Kama kuna kitu ambacho Mungu anataka kwa watu wake ni ujasiri. Akamwambia Joshua, usiogope, usiogope, usiogope. Be strong and courageous. Sio kwa sababu hakuna vitu vya kukuogopesha, hapana, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Be strong and of a good courage. Nataka kuwatia moyo watoto wangu. Tunayo mamlaka ya kimungu. Tunachukua tahadhari zote, lakini tunampiga mnyama korona katika ulimwengu wa roho mpaka arudi alikotoka. Hatuogopi hata nchi itakapobadilika Bwana. Biblia inasema hatutaogopa. Kwa nini? Kwa sababu tuna mamlaka ya kimungu. Achilia mamlaka ya Mungu saa 8 za usiku, achilia mamlaka za Mungu alfajiri, achilia mamlaka za Mungu saa 6 mchana, achilia mamlaka za Mungu. Mwambie Bwana, nchi yetu, nchi yetu tunaifukuza korona na kuipeleka nje ya mipaka yetu, ilikotokea iende huko huko, maana kwa neno la mwenye mamlaka korona haitakuja mahali hapa Bwana. Kama korona ilivutwa kwa nguvu zozote, oh Bwana, tunaisukuma iende ilikotoka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Glory be to God. Tunafanya hivyo kwa kutumia mamlaka iliyowekwa ndani ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana anasema hakuna jina jingine unajua isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Ima ungekuwa umeshashika mic kutuongoza kwenye maombi jioni ya leo. Kumbuka ya kwamba tumepewa mamlaka ndani ya jina la Yesu Kristo. Iko mamlaka kamili ya kimungu ambayo haiwezi kutikiswa na jina liwalo lolote na nguvu iwayo yoyote. Kwa hiyo ningependa jioni ya leo wakati wenzetu wanapambana na korona kivyao, na sisi kama watu wa Mungu, hebu shambulia huyu mnyama, shambulia huyu mdudu anaitwa korona. Mwambie Bwana, kwa mamlaka ya jina lako tunampiga korona, tunamtoa nje ya mipaka yetu, maana anaharibu uchumi wetu, anatuletea hofu, anatuletea kucompromise katika imani yetu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, oh, tunaomba rehema zako. Ninahitaji kuona kila mmoja akifight, kila mmoja akipambana, kila mmoja akipigana mbele za Mungu aliye hai. Achilia mamlaka ya Mungu, achilia mamlaka ya Mungu. Weka watawala wa kidini, weka watawala wenye mamlaka ya kidini, wenye mamlaka ya kisiasa, tuwakabidhi wote kwenye mamlaka ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Jesus. Yes.